Wapendwa, sasa mniruhusu nikalete kwetu neno lake Bwana katika kichwa cha ujumbe ya kwamba we seek the presence of the Lord. Tutafute uwepo wa Bwana. We seek the presence of the Lord. We seek the presence of the Lord. Seek the presence of the Lord. Maandiko matakatifu Exodus 33, Exodus 33, Exodus 33. Fungua nami Kutoka 33, Exodus 33. Exodus 33. Verse 15 to 17. Weka macho yako verse 15. Tusome mistari mitatu, miwili mitatu, 15 to 17. 15 to 17. 15 to 17. Maandiko yanasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Then he said to him, if your presence does not go with us, do not bring us up from here. For how then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you go with us? So we shall be separate, your people and I, from all the people who are upon the face of the earth. Verse 17. So the Lord said to Moses, I will also do this thing that you have spoken, for you have found grace in my sight, and I know you by name. Na Bwana ayabariki maandiko. Ningependa kwa kwanza kusema kwamba watu wa Mungu, siku kama ya leo, siku yenye baraka kubwa, Jumapili ya kwanza kwa mwezi, tunataka tutafute. All we need is to seek the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. All we need is his presence. All we need is his presence. Tunahitaji uwepo wa Bwana. Kile tunahitaji is the presence of the Lord. Now, maandiko ambayo tumesoma Exodus 33 verse 15 to 17. Anayezungumza katika maandiko haya ni the servant of the Lord Moses. Na huu ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wameanza safari yao ya kutoka nchi ya Misri wakiwa na matumaini kwa safari ya kuelekea nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu maandiko ambayo tumesoma, Musa anaomba. Moses is praying for the presence of the Lord to go with them. Na Musa anasema na anaomba kwa Mungu, na anaomba akisema, Bwana, uwepo wako usipoenda nasi, basi safari hii hatutaenda, tutakaa hapa mpaka Bwana you assure us ya kwamba Because the presence of the Lord imekuwa pamoja na wao all the way from Egypt. But something had happened. Something had happened. Something had happened. Na kila ambacho kilikuwa kimefanyika ni Exodus 32 verse 31 to 35. Exodus 32, Exodus 32 verse 31 to 35. Maandiko yanasema in verse 30, 31, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Bwana akawapiga hawa watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Na watu wa Mungu mnikubalie, in chapter 33, chapter 33 ni wakati ambapo Moses alikuwa ameenda kwenye mlima, na Moses amekuwa kwenye mlima akiwa anazungumza na Mungu wakiwa na Yoshua assistant wake, na maandiko yanasema Musa aliposhuka kwa kambi ya wana wa Israeli alipata wametengeneza kile kinaitwa the golden calf, wametengeneza ndama ya dhahabu, wanamwabudu. Maandiko yanasema kwamba hata Musa akiwa kule mlimani alisikia kelele za shangwe ambazo zilikuwa very confusing, very confusing. Wanafunzi wa King David wanajua mambo ya Tehila, mambo ya Tehila, mambo ya halali wanajua. So the sound that Moses heard was very confusing, mpaka hata na Yoshua. Yoshua akaambia Moses, "Ninasikia sauti ya shangwe katika kambi." Na Moses akasema, "The sound I hear is very confusing. It is not the sound of victory and also it is not the sound of war." Lakini walipofika walipata ni ibada inaendelea. Wana wa Israeli wametengeneza ndama, wakasema huyu ndama ndio Mungu wetu aliyetutoa nchi ya Misri. Wakawa wanaabudu ndama, wakawa wanaabudu ndama, na ndiposa hasira ya Mungu ikawaka, hasira ya Mungu ikawaka. Moses aliposhuka kwenye kilima alipata watu wametenda dhambi, wamejifanyia miungu ya dhahabu, miungu ya dhahabu. Na ndiposa tunapata now in chapter 33, let's look at verse 1 to 6. Let's look at verse 1 to 6 because we need to understand why Moses is praying such a prayer that, "Oh Lord, may your presence go with us." Kwani uwepo wa Mungu ulikuwa umeenda wapi? Uwepo wa Mungu umekuwa na wao wakiwa Misri, uwepo wa Mungu umekuwa na wao mpaka wakati huu. Lakini let's read 33 verse 1 to 6. 33 verse 1 to 6, the Bible says, Then the Lord said to Moses, "Depart and go up from here, you and the people whom you have brought out of the land of Egypt, to the land of which I swore to Abraham, Isaac, and Jacob, saying, to your descendants I will give it." Verse 2, verse 2, verse 2, verse 2 inasema namna gani? Verse 2 inasema, "Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi Na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Verse 4. Watu waliposikia habari hiyo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya dhahabu. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Na wapendwa, mnaona katika verse 3, verse 3 inasema, what the Lord has said, go up to a land flowing with milk and honey, for I will not go up in your midst, lest I consume you. Mungu aliambia Musa, ongoza hawa watu, waongoze waende mpaka kwa nchi imiminikayo asali na maziwa, lakini mimi sitakwenda katikati yenu. Wakati Musa aliambia watu, Mungu amesema tuende kwa hii safari, lakini yeye hataenda pamoja nasi. Maandiko yanasema and the people cried. Na ndiposa tunaona now in verse 15 penye tumesoma now, the Bible says, then he said to him, if your presence does not go with us, do not send us up from here. Na Musa sasa akasema in verse 15, now ikiwa hautaenda nasi, basi Bwana, sisi hatutatoka hapa. And Moses was serious. Brothers and sisters, one, we need the presence of God. Na ningependa niwajulishe ya kwamba like the journey from Egypt to Canaan, so it is with the journey of our lives from January to December in this new year. Can I get an amen? Kama ilivyo safari, kama ilivyokuwa safari ya wana wa Israeli kutoka Egypt to Canaan, ndivyo ilivyo nasi the journey, safari ya maisha yetu kutoka Januari hii leo ikiwa the first Sunday, oh, the first Sunday up to December, first Sunday in January up to December, kama vile ilivyokuwa safari ya wana wa Israeli kutoka Egypt to Canaan, ndivyo ilivyo safari ya maisha yetu kutoka January to December. Mtu wa Mungu, December, ili uone December, I want to tell you, 365 days is a long, long journey. Hallelujah. Praise the living God. Wangapi mnaamini mtafika December this year? Kama unaamini. Na ningependa ujue kwamba vile Mungu hapa katikati leo ni tarehe 4. Na unaona katika kesha tulisherehekea zawadi yenye Mungu alitubariki nayo. Aliwabariki na siku ngapi katika huu mwaka? 300. Tayari umetumia hapo ngapi? Tayari umetumia hapo ngapi? Mmeshaanza kuzitumia mapema. Sisi ni watu wa kutumia vitu wapendwa. Haki tunaanza kutumia. So wacha nikuulize mpendwa, kwa hizi siku tatu, kuna kitu umeachieve ama bado unasema happy new year? Unajua tayari umeanza kutumia siku zako za mwaka mpya. Praise the Lord. Praise the Lord. Mimi nilisema mimi nimesha achieve kitu kidogo kwa huu mwaka. Tangu tarehe 1 nilisema huu mwaka I will be reading 3 chapters of the Bible every day. Na nimeachieve.
Na Roho Mtakatifu akanituma kwenye kitabu cha Jeremiah. Hapo ndio nimeanzia. I began with Jeremiah. Sasa imagine from tarehe 1, 3 chapters every day. Ni leo tu sijasoma. Leo nitasoma jioni. Leo nitasoma jioni. So ujue nimefika chapter ngapi? Nimesema this year I'll be reading 3 chapters every day, 3 chapters every day, 3 chapters every day. Reading and studying, reading and studying. So lazima huo tumeshaanza kutumia. Time is not waiting upon us. Hata kama ni 2 days ama ni 4 days, you must already have an achievement katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Now, like the journey, wapendwa, why nimesema message title is we need to seek the presence of the Lord. Tunataka siku ya leo tuombe uwepo wa Mungu uende pamoja nasi, kwa sababu Moses alijua safari ya kwenda Kanani. Mungu alivyosema Musa, kwanza Mungu aliambia Musa, Musa, nimeorganize kila kitu, nimepanga hata malaika mwenye ataenda mbele zako. Na ndio unaona Mungu anasema ya kwamba I will send an angel to go before you, to go before you. Nimetuma malaika aende mbele zenu, lakini mimi mwenyewe Mungu sitaenda pamoja nanyi. Musa akasema haiwezekani. Lord, if your presence, Lord, is not going with us, then hatutoki hapa. Na ndiposa siku ya leo pia sisi kama kanisa tunasema Bwana, uwepo wako usipoenda pamoja nasi hatutoki hapa. Lakini Mungu anaenda kutuhakikishia uwepo wake. Tukiomba, tunaenda kuomba uwepo wake uende pamoja nasi. Mtu wa Mungu aseme amen. Hallelujah. We are going to seek the presence of the Lord. Now, brothers and sisters, one of the greatest Bible promises, na ningependa you get this one into your spirit. One of the greatest Bible promises is the promise of the presence of God going with his people. Kama kuna ahadi moja ambayo ni kuu zaidi, kama kuna ahadi mojawapo ahadi ambayo ni kuu zaidi katika Bible ni ahadi ya kwamba Mungu ataenda pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ahadi, ona, inapatikana in Exodus 23. Inaanza in Exodus 23. In Exodus 23. Exodus 23. Exodus 23. Exodus 23. Exodus 23. Are we there quickly? Yes, 23, verse 20 and 21. 23, verse 20 and 21. 23, verse 20 and 21. Verse 3. 23, I mean 23, 23, verse 20 and 21. Maandiko yanasema, behold, huyu ni Mungu anasema, behold, I send an angel before you to keep you in the way and to bring you into the place which I have prepared. Verse 21, beware of him and obey his voice. Do not provoke him, for he will not pardon your transgressions, for my name is in him. Because this angel is Jesus Christ. Kama Bible yako ni King James, utaona my name is in him. Huyo him ni capital. This angel that was driving akiwa mbele ya wana wa Israeli was Jesus Christ. Kwa unaona kwamba Mungu anasema, tazama namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani. Hii ni ahadi ya uwepo wa Mungu kwenda na watu wake katika safari. Angalia Deuteronomy 31, Kumbukumbu la Torati 31, Deuteronomy 31 verse 8. Deuteronomy 31 verse 8. Nitasoma kwa haraka Deuteronomy 31 verse 8.
Verse 8, maandiko yanasema, naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Kanisa liseme amen. I said kanisa liseme amen. Now hii ahadi ya uwepo wa Mungu kwenda na watu wake ndiyo ahadi ambayo tunaiomba siku ya leo. Tunaiomba siku ya leo. May the presence of the Lord go with you. Uwepo wa Bwana uende pamoja nawe. Katika hii mwezi wa Januari, uwepo wa Bwana uende pamoja nawe. Mwezi wa Februari, uwepo wa Bwana uende pamoja nasi. Mwezi wa March, the presence of the Lord to go with us. April, May, June, July, August, September, October, November, December. May the presence of the Lord go with us. Hallelujah. Kama unaomba uwepo wa Mungu uwe pamoja naye, mwinulie Bwana pamoja nawe, mwinulie Bwana mikono yako miwili. Asema Bwana Yesu, ni katika jina la Bwana ninaomba uwepo wako uende pamoja nami katika mwaka huu. Hallelujah. That should be our prayer today. We pray for the presence of the Lord to go with us. Now, listen, as I now near the closure of this sermon today. Now, why need the presence of God? Why? Ni kwa nini tuhitaji uwepo wa Mungu? Ni kwa nini tuhitaji uwepo wa Mungu? Basi kupata jibu, tunataka tuangalie ni kwa nini wana wa Israeli walihitaji uwepo wa Mungu. Why did Moses plead for the presence of the Lord? Why? We are going to get mambo matano hapa, mambo matano hapa ambayo yatatusaidia nasi pia vile vile tukaweze kutafuta na kuomba uwepo wa Bwana. Now number one, why the Israelites and Moses prayed for the presence of the Lord. Number one, it was because the journey was a journey of promise. Safari ambayo walikuwa wameanza kutoka nchi ya Misri hadi Kanaani haikuwa safari yao wenyewe, haikuwa safari ambayo wenyewe walijitengenezea, haikuwa safari ya mawazo yao wenyewe, ilikuwa safari ya ahadi ya Mungu. 33 verse 1. Exodus 33 verse 1, 33 verse 1, 33 verse 1, maandiko inasema 33 verse 1, the Bible says, "Then the Lord said to Moses, 'Depart and go up from here, you and the people whom you have brought out of the land of Egypt, to the land of which I swore to Abraham, Isaac, and Jacob, saying, to your descendants I will give it. I will give you.'" Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. I said praise the Lord. I said praise the Lord. Now, hii safari tumesema ni safari, ilikuwa safari ya nini? Ya ahadi, si ndio? Ya ahadi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu kukufikisha katika mwaka wa 2026, He has a promise with your life. Ah, you didn't get that. God has a promise with your life. God has a promise with your life. So wewe kufika hapa uko kwenye safari ya ahadi. Haleluya. Mungu hajamalizana na wewe. Kuna wengine wenu ahadi zenu nyingi zinaenda kutimia huu mwaka wa 2026. Haleluya. Wakati wana wa Israeli wanapoomba hili ombi, walikuwa jangwani, mahali penye hapana maji, mahali penye hapana nini, lakini That was not their dwelling place. They were on a journey of promise. So, if you are on a journey of promise, ikiwa uko on a journey of promise, then you need to pray for the presence of the Lord to go with you. Because you are on a journey of a promise. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tumesema hata sisi kama kanisa we are on a journey of the promise of God. Yeah, sisi Mungu kutupatia hii nafasi hapa Hebron. That is the promise of the Lord. Sasa huu mwaka ndio Mungu anataka kuanza kulipua mambo hapa. Praise the Lord. Yeah. Hii mwaka wa kwanza tumekaa hapa ilikuwa ni introduction. Mungu alikuwa anatuintroduce, ndio? Sasa environment imekubali, hata territory imekubali, hata anga imekubali, na imekubali kwa lazima. Praise the Lord. Sasa hii mwaka wa pili ni mwaka wa milipuko za ahadi kuanza kufanyika katika jina la Yesu. Ninatangaza mtu wa Mungu, tukiwa mahali hapa katika huu mwaka, if you are trusting God for anything, keep yourself ready, kwa sababu mahali hapa huu mwaka ahadi zinaenda kulipuka, ahadi zinaenda kukamilika, ahadi zinaenda, tunaenda kuingia katika ahadi zetu. Hii safari ni safari ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mwezi wa Januari ni safari ya ahadi. Safari ya ahadi, safari ya ahadi. February, safari ya ahadi. March ni safari ya ahadi. Na ahadi hizi zinaanza tu hii Januari. Kila mtu anaanza kuingia kwa sehemu yake, kuingia kwa sehemu yake, kuingia kwa sehemu yake. So, ni kwa nini wana wa Israeli wakaomba uwepo wa Mungu uende pamoja na wao? Ni kwa sababu safari yao ilikuwa ni safari ya ahadi ya Mungu. Ombi la moyo wangu, you are here today because God has a promise for your life in this year. You will need his presence. Ombi la moyo wangu ni kwamba mpendwa, Mungu akutembeze, akufikishe kwenye ahadi yako, akufikishe kwenye ahadi ambayo ameahidi katika huu mwaka wa 2026. Bwana Yesu asifiwe. Your life will never be the same again. Yale mambo Bwana ametuahidi. Just take 1 minute and just picture yourself, picture, get that picture. Jinsi life yako inavyoweza kuwa transformed mwaka huu. Maisha yako yanaenda kubadilika mwaka huu kwa njia ya ajabu sana. Maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kifedha, maisha yako ya kijamii, maisha yako ya kimawazo unaenda kubadilika because huu mwaka ni mwaka wa ahadi. Mungu ako na ahadi na maisha yako. Amekufikisha hii Januari ili utembee ukafikie ahadi yako. The journey from January to December is a journey of a promise to us. Unajua kuna watu wameingia tu mwaka mpya, lakini hao wameingia tu mwaka mpya because mwaka mpya ni 2026. Lakini sisi hatujaingia kwa sababu ni mwaka 2026. Tumeingia because God has promises upon our lives ambazo anaenda kufulfill katika huu mwaka. Unaenda kusonga kiwango kingine katika huu mwaka wa 2026. If you believe, shout a big amen. Number two reason why Moses. Number two reason why Moses and the children of Israel sought the presence of the Lord. Number two was for direction. For direction. For direction. Exodus 13. Exodus 13. Waliomba uwepo wa Mungu uende na wao kwa sababu ya kujua njia. Direction. Direction. Now direction ya kufika wapi? Kanisa, direction ya kufika wapi? Eh? Kufika nchi ya ahadi. Hawakuwa wanajua mahali hiyo nchi iko, na ni Mungu aliyewaahidi. Sasa waliomba, Musa alisema, Bwana, kama uwepo wako unasikia.
Maandiko yanasema, nao wakasafiri kutoka Sukoth wakapiga kambi Etham kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Verse 22. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu walipotoka. Angalia, the pillar of cloud, the pillar of cloud ilikuwa mchana, ilikuwa inaonekana kama mnara wa wingu ulikuwa mbele yao. Sasa huo mnara ndio ulikuwa unawaongoza ukienda, mnara huo. Ikiwa usiku, huo mnara ulikuwa unageuka unakuwa taa kubwa sana, inawamulikia. Hata shilingi moja ingeanguka kwenye njia ungeiokota, because huo mwanga, huo mnara alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Nuru yake hakuna giza, ikiwaangazia njia na kuonyesha direction. Na maandiko inasema ya kwamba ukisoma utaona ya kwamba wakati wa mnara ulikuwa unasimama, wana wa Israeli walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaendelea na safari? Hawakuwa wanaendelea na safari, walikuwa wanasimama pia mpaka wakati wa mnara utainuka, ndiposa wakapate kuendelea. For direction, for direction. Mtu wa Mungu, angalia vile Mungu anavyotuassure in Psalms 32 verse 8. Psalms 32 verse 8. Zaburi 32 verse 8. Zaburi 32 verse 8. Maandiko yanasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Oh, mlikosa mahali pazuri pa kusema amen. Mungu amesema atakushauri, atakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Maana yake God will give you direction. Sasa imagine, ni nani anajua mahali ahadi zako ziko? Si Mungu amekuahidi ahadi? Si ni Mungu? Ni nani anajua mahali ziko? Kama Mungu amekuahidi kazi ya mwaka huu ya kwamba unaenda kupata kazi kwa kampuni na mshahara double, ni nani anajua mahali ya kazi iko? Ni wewe ama ni Mungu? Sasa ni nani atakuongoza mpaka mahali pale penye ahadi? Ni nani? Ni Mungu. He knows where all his promises for our lives are. Kwa wengine wenu mna matarajio mbalimbali. Hayo matarajio ambayo uko nayo pamoja na ahadi za Mungu, Mungu anajua mahali hizo ahadi ziko, anajua mahali za baraka ziko. Hata unapotoka kwenda kutafuta kazi, mtu wa Mungu, unatoka ukiwa umeomba Mungu ya kwamba Bwana niongoze, uwepo wako uende pamoja nami. Mungu akikuongoza anakupelekanga mahali pale ambapo amepachagua kwa ajili yako. The moment ukionekana hivi, wanasema this is the person we were waiting for. Hallelujah. Si Mungu ameongoza Yusufu hadi katika nyumba ya Potifa? Si Mungu ameongoza Yusufu hadi kwenye gereza? Si Mungu ameongoza Yusufu hadi kwenye palace? Na wakati Yusufu aliposimama tu mbele ya Farao hivi, Farao alisema, tumpate wapi mtu kama huyu? Ni Mungu atakuongoza. Si Mungu akuongoze mpaka penye ahadi zako ziko. Si Mungu akuongoze mpaka penye baraka zako ziko. Si Mungu akuongoze mpaka pale amekufichia baraka zake. Baraka ziko, wapendwa. Zinawezekana Mungu ameziweka Mombasa, inawezekana zimefichwa hapa Limuru, inawezekana kwa wengine wenu mtapanda ndege. Eh? Na mkisikia hapo kwa ndege mnasema amen kwa wingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni nini iko ndani ya ndege? Praise the Lord. Sema Bwana Yesu, mwaka huu nibariki, nipande kwa ndege. Si ufanye Wakikuona hivi wote wanakujua mpaka na ID number. Siku hizi confuse, mwaka huu confuse the devil. Mpaka shetani ashangae, ai, huyu mjamaa amefika Maragoli, alifika aje? Confuse the devil. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, save tu pesa kidogo. Ni shilingi 4,000 peke yake. 4,000 tu. Enda hapo Wilson, chukua kandege, rrrr, Kisumu. Kama unaenda Majengo, shuka Kisumu kwa kandege. Kandege shuka Kisumu. Alafu chukue matatu uhangaike nayo. Sasa na umeshuka ndani ya ndege. Praise the Lord. Chukua kandege hapa, enda Eldoret. Chukua kandege hapa, Mombasa, Kanakuru, chukua kandege tu. Si kwa sababu ya nini, lakini unajaribu ku-exercise zile viwango ambazo unafanya nini? Unataka. Praise be the living God. Yeah, the moment ukiingia hiyo kitu pa, utakuwa umejianoint na upako wa kuingia kwa mandege. Sasa utakuta hata utaanza kuattract mapesa ya mandege. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hii mambo ya kwenda hapa Kangemi, unaanza kubargain. Unaambiwa fare ni 800, unaanza kubargain. Ah, hiyo wachana nayo. Endako na ndege. Endako na ndege. Mtu wa Mungu anakubariki na anointing ya kwenda na ndege katika jina la Yesu. Ombi, jambo kuu hapa ni kwamba wana wa Israeli waliomba the presence of the Lord to go with them for direction. Direction ya kuwafikisha mahali ahadi zao ziko. Inua mikono yako yote juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini uwepo wako, ninaomba uende pamoja nami, ukanionyeshe mahali baraka zangu ziko. Ninakuahidi, mtu wa Mungu, miguu yako Mungu ataiongoza mpaka penye baraka za Mungu ziko katika maisha yako. Ona Daudi anasemaje kwa Zaburi? Daudi anasema the Lord of the feet of the righteous are ordered by the Lord. Unajua hii miguu, shetani akiingia ndani ya hizi miguu atakupelekanga tu kwenye hata hauhitajiki. Hii miguu inarandaranda tu kwenye hata kwenye hakuna maana, because miguu yako haina Mungu, haukuomba Mungu akuongoze, unajiongoza mwenyewe. So miguu inatapatapa tu, inapita mahali unahitajika, inaenda kwa kioski, inapita mahali kibali yako iko, inatapatapa. Lakini sema, Bwana Mungu, katika jina la Yesu, takasa miguu yangu itembee katika njia za Roho Mtakatifu. Miguu yako, mtu wa Mungu, miguu yako, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, miguu yako ikitembea ikiwa na utakaso, itaelekea tu mahali penye utasema, na nilifikaje hapa? Ni Mungu amekuongoza. The Lord orders our steps. He orders our feet. So wana wa Israeli walisema, kama Mungu anasema aende na sisi, hatutaenda. Tutajuaje? For direction. Mungu anakuongoza hadi mahali amekuwekea baraka zako. Number 3 ni kwa nini wana wa Israeli wakaomba Mungu ya kwamba uwepo wa Bwana ukaenda pamoja na wao. Number 3, for protection, kwa ajili ya ulinzi. For protection. For protection. Exodus chapter 14. Exodus 14. Exodus 14 verse 10. Exodus 14 verse 10. Exodus 14 verse 10. And then verse 19 and 20. Exodus 14, tunaanza na verse 10. Verse 10 inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Verse 19, verse 19, verse 19. The Bible says, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Wamisri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa Mbele. Uwepo wa Mungu ulikuwa mbele. Sasa wakati Farao alipowashambulia kutoka nyuma, the presence of the Lord ambayo ilikuwa mbele ilirudi nyuma, ikawa ukuta kwa jeshi la Israeli wa Misri na kulinda wana wa Israeli. Upande, you can imagine, upande ile hiyo usiku, upande wa Misri, hiyo wingu lilileta giza. Hata Wamisri hawako wanaona wenyewe kwa wenyewe, ilibidi wakae hapo mpaka asubuhi. Lakini upande wa wana wa Israeli mwangaza, hiyo ulinzi ikasimama kati ya wana wa Israeli na adui zao. Nataka nikutangazie mwana wa Mungu, unapoingia ndani ya huu mwaka wa 2026, tunapoenda kuomba uwepo wa Mungu, ninakutangazia ulinzi wako umehakikishiwa. Haleluya! For protection. Na kutangazia mwana wa Mungu, ulinzi wako umehakikishiwa. Ulinzi wa maisha yako barabarani, ulinzi wa maisha yako njiani, ulinzi wa maisha yako ndani ya nyumba, ulinzi wa maisha yako mahali pa kazi, ulinzi wa maisha yako juu ya wachawi na washirikina na wenye roho mbaya. Ulinzi wetu ni kwa Mungu anayetuzingira. Kama unaamini sema I believe. Yes. Why are we going to pray for the presence of the Lord? For protection. For protection. Wapendwa, ni milima mingapi na mabonde mangapi tutapita huu mwaka? Ni yapi ambayo ni yapi? Ni Mungu anajua yale tutapitia. Lakini katika haya yote kuna adui duniani. Kama tu ile adui huyu aliyoshambulia wana wa Israeli, huyu adui angali yako duniani, ni shetani. Kama simba angurumaye anatafuta nani wa kumeza. Lakini tunapoenda kuomba the presence of the Lord, the protection of the Lord, ninakutangazia katika jina la Yesu mwana wa Mungu, ulinzi wa Mungu uwe juu ya maisha yako, ulinzi wa Mungu uwe juu ya familia yako, ulinzi wa Mungu uwe juu ya kazi ya mikono yako, ulinzi wa Mungu uwe kinyume na adui zako. Watakaoinuka kinyume na wewe, Mungu apigane na wao. Ninakutangazia mapema mwana wa Mungu, watakaoinuka kinyume nawe, Mungu apigane pamoja na wao. Wana wa Israeli hawakupigana na Farao. Kile wana wa Israeli walikuwa nacho ambacho kilikuwa cha maana sana, they had the presence of the Lord. So wakati Mungu anafika mahali anaambia Moses, I want you to proceed on this journey, but you just go. My presence will not go with you. Moses is like, what? If your presence is not going with us, we are not departing from here. Because Moses understood the importance, the sovereign importance of the presence of the Lord. He understood. Now, number 4 reason why Moses and the Israelites prayed for the presence of the Lord was for provision, for provision, for provision, kwa kukirimiwa mahitaji. Exodus 16, Exodus 16, Exodus 16 verse 4. Exodus 16 verse 4. Angalia maandiko yanasema katika Kutoka 16 mstari wa 4. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku. Oh my good Lord. Now imagine wana wa Israeli 40 years in the wilderness, hawakuwa wanafanya kazi, hawana mshahara, hawana chochote. Ni kitu gani ambacho na Mungu anasema Musa, ambia hawa watu they will only be going out to pick everyone chenye atakula kwa hiyo siku. Mungu aliwalisha. Mungu aliwalisha mpaka wana wa Israeli kutoka tu nje na kwenda kuokota chakula ambacho Bwana amewapatia. Hiki chakula walikuwa Because the presence of the Lord was with them. The presence of the Lord was with them. 17, Exodus 17, Exodus 17, Exodus 17, verse 1. Verse 1 inasema, mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Hapakuwa na maji watu wanywe. Verse 5 and 6. Let's jump to verse 5 and 6. Verse 5 inasema, Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo uitwae mkononi mwako, ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Wapendwa, wakakosa maji, lakini kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa na wao, hata mwamba ulitoa maji. Nataka nikutangazie katika huu mwaka wa 2026, the provision for your life is well catered for. Mahitaji yako yameshughulikiwa na yanaenda kushughulikiwa. Ombi lako tu ni moja, ninapomaliza mahubiri haya ni umwombe Mungu aende pamoja nawe. We are going to pray for the presence of the Lord. Mahitaji yetu. Inua mikono yako yote juu miwili, sema: Bwana Yesu, asante kwa sababu umeyashughulikia mahitaji yangu yote katika mwaka huu: pesa, mavazi, chakula, uzima, afya, furaha, starehe, vyote umevishughulikia. Ninakutangazia mtu wa Mungu, because the presence of the Lord is going with us, mahitaji yetu yote yameshughulikiwa. For provision. Na ndiposa unaona niwarudishe kwa kijana mmoja in Genesis chapter 28, Genesis 28 verse 20 to 21, maandiko yanasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami. Imagine Yakobo anaweka nadhiri, lakini ni kitu gani ambacho anatanguliza? Anasema Mungu akiwa pamoja nami. Nasema, Lord, if your presence shall be with me. Yakobo alijua haya mengine ambayo anataka kutaja huku mbele hayawezekani kama Mungu hatakuwa pamoja naye. Yakobo alianza kusema ikiwa Bwana Mungu akiwa pamoja nami, alafu akasema akinilinda katika njia niendayo, that's protection. Alafu na kunipa chakula nile na nguo nivae, that is provision. Provision nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Brothers and sisters, we need to pray for the presence of the Lord. And then ya mwisho, number 5, why did they pray for the presence of the Lord? Number 5, for possession. For possession. For possession. Numbers 14. Numbers 14. Numbers 14. For possession, yani kwa kumiliki, ili wakawe na nguvu za kumiliki. Sorry. Ili wakawe na nguvu za kumiliki ahadi za Bwana. For possession of the Lord's promises. For possession of the Lord's promises. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hata ikiwa utazifikia ahadi zako, lakini uwepo wa Mungu usiwe nawe, you will not be able to possess the blessings of the Lord, the promises of the Lord upon your life. You need the presence of the Lord in order to possess the promises of the Lord. Numbers 14, verse 6 to 8. Numbers 14, verse 6 to 8. Maandiko yanasema, verse 6, Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Alafu verse 8 wanasema namna gani? Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. If the Lord be pleased with us, the Lord will bring us into this land and he will make us possess his promise. Hallelujah. Huu mwaka nenda ukapossess ahadi za Mungu juu ya maisha yako. For the presence of the Lord is going ahead of you. Hallelujah. Verse 30, verse 30 ya hiyo Numbers 14, verse 30 inasema namna gani? Verse 30 inasema, verse 30 iko hapa. Yes. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu kwa ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Hiyo verse 30, hiyo verse 30 ya Numbers 14 imethibitisha kwamba Joshua and Caleb shall possess the promise of the Lord because wameamini ya kwamba the presence of the Lord is with them. Inua mikono yako miwili juu tena kwa mara ya mwisho, sema asante Mungu, nitaingia na kumiliki ahadi zako juu ya maisha yangu katika mwaka huu wa 2026. Sema tena kama naye amesema, nitaingia na kumiliki ahadi zako juu ya maisha yangu katika mwaka huu wa 2026. Kile kitakufanya mwana wa Mungu uingie na kumiliki is because the presence of the Lord is going with you. So, as Moses prayed for the presence, so we shall pray that his presence goes, number one, ahead of us, number two, with us, and three, behind us. Hallelujah. January, we pray. Listen, January, we pray for the presence of the Lord. I said, January, we pray for the presence of the Lord.